Uangalie ile nyumba ya Mungu. Na wewe najua uko sawa. Andu makwa nitu kunia William Ruto kula. Kula sia bikatu kanenge William Ruto. Sia kwa sibo kana sibo. Alama kwa sia mwengi sibo, sia mwengi sibo, sia mwengi sibo, sia mwengi sibo. Na sia William Ruto, sia William Ruto, sia William Ruto, sia William Ruto. Asante sana na Mungu awabariki. Ya mwisho, huyu Profesa Kithure Kindiki, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si mnajua niliondoa ule mtu ya Kisirani? Huyo mtu ya Kisirani nilikuwa naenda kuomba hii barabara ya kwenda Emali mpaka Ukia, anasema ati mimi siwezi kuona rais, ati kura yetu ni kidogo, hatuna shares kwa serikali. Nikaangalia, alo, nikienda kutafuta title deed ya Kinyoo, anasema wewe ngoja, Wakamba shares yenu ni kidogo, mtawapatia huko mbeleni, kwa saa hii wacha tupeleke mahali kwingine. Mimi nikaangalia nikaona tukimaliza miaka 5, huyu akiwa naibu wa rais wa nchi ya Kenya, watu wa Kibwezi, watu wa Ukambani na watu wa Kenya hawatapata maendeleo. Ndio nikafanya ile kitu, jamaa akaenda akiendanga, alienda hakuenda, alienda hakuenda. Juzi niseme nisiseme, niseme nisiseme, juzi amekuja hapa, wakati alikuwa kwa serikali alisema sisi kura yetu ni kidogo, hatuna shares, hatufai kupata maendeleo. Sasa yeye ako nje ya serikali, anakuja hapa anatuambia sisi ni cousin. Sisi ndio tunakuwa cousin ya yule mtu hayuko kwa serikali. Nyinyi mnataka kuwa cousin ya mtu ambaye hataki kukusaidia? Ndio maana tuko na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure. Profesa Kithure. Niwetekana ndikawete. Niwetekana ndikawete. Oh, Profesa Kithure Kindiki. Tio mwewe ni wisi Kikamba. Eme none na Kikamba nundu wa kuya ni witu. Ni wa chao. Ni wa chao. Na kama mwene keta wakakekata. Kwa hiyo dhana usumbe umamba tuibakupe na usumbe. Thank you very much. Asante sana na Mungu awabariki.